Sorry.
Airport.
Karibu hata ya Mwalimu Julius Nyerere, karibu sana.
Naona mna vibe sana hapa.
Yeah, sana sana. Yeah.
Mmekuwa nikitazama kila shabiki ana raha hivi kuenjoy kuona Stars.
Yeah, of course, tuna raha sana na tumefurahi kitu ambacho wamekifanya, na ndio maana unaona tumejumuika hapa kwa wingi uwanja wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuja kuwapokea wapambanaji wetu. Haikuwa kazi rahisi, yani mwanzo hatukutegemea hata kupata goli moja kwenye mashindano haya, lakini cha ajabu wachezaji wetu wamepambana, kocha wetu amefanya kazi nzuri bora, na nadhani apewe timu. Ametupa kitu kingine kipya, ametufanya sisi Watanzania tukawa proud na timu yetu kwa mara ya kwanza. Yeah.
Maana yake Stars ina mapokezi makubwa kama vile imechukua ubingwa.
Huu ni sasa na ubingwa kwa sababu tusingedhulumiwa juzi. Nadhani tungekuwa tumefika sehemu nyingine tofauti, tusingeishia pale. Tungekuja robo finali, nusu finali, ingekuwa rahisi kwetu, lakini kwa sababu haikuwa riski na mkubwa ni mkubwa, basi tena tumekubali, tunarudi nyumbani, tumekuja kuwapokea wapambanaji wetu kwa shangwe na bashasha, na pia tunawaambia tuko nyuma yao na tumefurahi, hamna baya, yani hawana baya, yani wametufurahisha. Ndio maana wakija hapa, wakishuka hapa watatuona jinsi gani tulivyojaa, tuna furaha. Tangu juzi kila Mtanzania amekuwa proud na timu yake, watu wanaposti, yani tuna furaha sana, mabanda yamejaa nyumbani, ndio usipime. Yo, tuna furaha sana, timu yetu ya taifa imetuheshimisha. Hatimaye kwa mara ya kwanza timu yetu ya taifa imetufanya tukawa proud. Yaani sasa tunavaa jezi tunakuwa proud kwa Watanzania.
Hongera sana.
Asante.